Jesus. Hallelujah. Shada komie mana. We hail you, Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I hail you, God. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I honor you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I honor you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I hail you. You are Lion of Judah. Forever I will praise you. Oh, I honor you. King of kings, I honor you. I hail you. You are Lion of Judah. I hail you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shada komie mana. We hail you, Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I hail you, God. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I honor you. You are Lion of Judah.
Ambavyo vipo kwenye maisha yetu, yaani tunaviishi ila havijawahi kuzoeleka.
Oh,
Jamani, amina. Ndio maana tunaendelea kupeana nini? Pole. Hakuna siku iliwahi kufika tukaona tumeuzoea msiba. Yaani unaposikia msiba, hata kama tumezika jana na leo tena ukisikia unakuta moyo unafanya nini? Unashtuka. Poleni sana ndugu zetu. Lakini kama nilivyosema pale nyumbani kwamba pale nyumbani hatukuwa na ibada, ila ibada itafanyika hapa. Amen. Sasa niwaombe tu watumishi wa Mungu, kwa sababu sisi wote hapa tumeumbwa na nani? Na Mungu. Jamani, amina. Huu ni wakati wa kusikia neno la Mungu. Jamani, kama alivyosema kiongozi wetu wa serikali, tuombe sana, au mimi mchungaji niseme ninaomba sana utulivu wenu, hasa tunapokuwa kwenye kipindi hiki cha ibada. Na nilikuwa naangalia mama yetu ambaye anapumzishwa hapa, naona alizaliwa mwaka 1940. Jamani, amina. Kwa hiyo nikafanya hesabu tu ya haraka haraka, nikagundua kwamba mpaka kufika siku hii ya leo alikuwa anatimiza miaka kama 85 hivi kama sijakosea. Na kwa sababu hiyo tunapomsindikiza, ninaamini kwamba miongoni mwetu wengi tunaweza tukawa tunasherehekea matunda ya maisha ya mama huyu. Jamani, amina. Kuna wengine ametuzaa, wengine ametulea, Pengine ametufundisha mambo mengi, tumejifunza kwake. Kwa hiyo tunasherehekea maisha yake. Jamani, amina, amina. Sasa nitakuwa na neno la Mungu kwa ufupi, sio kwa ufupi sana, lakini kwa ufupi, kwa sababu neno la Mungu hasa hapa makaburini halimhusu mama yetu ambaye yeye ametangulia. Neno la Mungu linatuhusu sisi tuliye hai, tuliyesalia, kwa sababu wote hapa tuko safarini. Siku moja na sisi tutakuwa kama alivyo huyu. Jamani, amina. Kwa sababu hiyo ninaomba niombe. Baba yetu na Mungu wetu, sema nasi sasa takatifu kutufundisha neno lako, zaidi sana kulielewa na zaidi sana sana Mungu ya katika jina la Yesu, amen. Nisome kwenye kile kitabu cha Waibrania sura ile ya 9. Nitasoma mstari mmoja tu, mstari wa 27. Kitabu cha Waibrania sura ya 9 mstari mmoja tu wa 27. Biblia inasema namna hii: na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Narudia tena, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Na hili ndio neno la Bwana. Kichwa chetu kinasema cha ujumbe, kifo. Kifo. Nataka nizungumze tu kidogo juu ya kifo. Wote tulioko hapa ninaomba tusikie juu ya nini? Ya kifo. Jamani, amina. Waandishi wa kitabu cha Waibrania, wanatheolojia wanasema hafahamiki, hakujiweka wazi kwamba ni nani aliyeandika hiki kitabu, lakini baadhi ya wanazuoni wanajaribu kutafiti na Paulo alihusika kuandika. Wanasema inawezekana sio aliyeandika, ila inawezekana kulingana na jumbe zilivyokaa. Jamani, amina. Lakini ujumbe kwa Waibrania au kitabu hiki cha Waibrania kimebeba jumbe za namna ya kipekee pekee sana, zenye makaripio, zenye maonyo, nyingine zenye kutisha. Amen. Kwa mfano, huu ujumbe niliousoma hapa ni ujumbe wenye kutisha, una maonyo lakini pia wenye kutisha. Anasema kama vile mtu alivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Sasa hapa kuna mambo mangapi? Mawili. Jamani, amina. Nisaidiage tu kuitikia amina ili nipate nguvu ya kuwahubiria. Pana mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza anasema kama vile watu walivyowekewa. Wamewekewa nini? Namba moja, kufa. Kama vile watu walivyowekewa kuzaliwa, anazaliwa mara moja na kufa ni mara moja. Kwa hiyo kufa mwanadamu amewekewa. Barikiwa uliyesema amina, kwa kuwa unanielewa. Kufa jamani, tumewekewa. Amen. Kutafuta mali ni bidii ya mtu. Kiona mtu amejenga nyumba nzuri, ana bidii ya kutafuta. Kiona anaendesha gari zuri, ana bidii ya kufanya nini? Ya kutafuta. Na ruhala mtu emoru.
Amina. Amina.
Jamani, amina. Lakini tukifika kwenye eneo la kufa, hakuna mwenye bidii ya kusema naweza kafanya bidii, aidha afe au asife. Maana kufa kila mtu amewekewa. Kwa lugha nyepesi, tulipo hapa jamani, wote ni marehemu watarajiwa. Kumbushe tu jirani yako, mwambie blaza, wewe ni marehemu mtarajiwa. Tuambiane tu kweli. Naweza kawa nahubiri hivi, kuna mwingine anaendelea na story, lakini nataka niwakumbushe mambo ya maana sana. Jamani, mbele yetu kuna kifo. Jamani, amina. Kifo tumewekewa.
Kama ilivyo mtu kuzaliwa anajikuta yuko wapi? Duniani. Kuna saa ghafla utajikuta huko akhera,
Amina.
na hakuna mwenye bidii ya kusema niendelee kuishi, nitafanya bidii niendelee kufanya nini?
Kuishi.
Kuishi. Na wala anayeweza kusema nitafanya bidii ili nifanye nini? Ni vitu vinatokea. Amina.
Amina.
Anasema na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja.
Tu. Hakuna kurudi.
Jamani, amina.
Amina.
Saa ya kufa ikifika utakufa tu. Jamani, saa ya kufa ikifika tutakufa tu.
Amina.
Ashukuriwe Mungu ambaye wanawatunza watu wake, ambaye amemtunza na mama yetu mpaka akafika miaka 85, sio haba.
Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Na kuna siri pia zinazowatunza watu mpaka kufika miaka hiyo, sio fedha. Niitikie amina kama unanielewa, sio fedha.
Amina.
Mchungaji anaponiambia ninakuomba mchungaji, nenda kaziki, akasema ni mzee wetu pale kanisani, amemwabudu Mungu kwa muda wa kutosha pale kanisani. Kuna siri kwenye eneo la kumwabudu Mungu, kuna siri kwenye eneo la kumtumikia Mungu.
Amen.
Jamani, amina. Yeye mwenye siri ya kifo, mtu akimtumikia ndio mwenye uwezo pia wa kumtunza ishi miaka mingi. Amen.
Amina.
Jamani, nikionye kizazi hiki kwa habari ya Kristo nisikionye? Uhai tumeazimwa. Biblia inasema wazi kabisa, Yesu Mungu alipomuumba mwanadamu anasema alikuwa sio nafsi hai, akampulizia pumzi ya nini? Ya uhai, halafu akawa nafsi hai. Maana yake tulipoumbwa tulikuwa kama udongo, ila tulipopuliziwa pumzi ya uhai tukawa ndio nafsi hai. Maana yake uhai tulionao ni pumzi ya nani? Ya Mungu. Alitupa na alipoupachika najua yeye, akiamua kuupachakua pa kuupachakulia najua yeye. Sisi tumeazimwa tu, mwenyewe akiamua kuupachakua anaupachakua na uondoa. Ndio maana kuna watu wamefia Boben India, kuna watu wamefia wapi, walikuwa wanahangaikia uhai lakini haikuwezekana. Yeye alipoamua aliuondoa.
Amen. Amen.
Jamani, amina.
Amina.
Watumishi wa Mungu tunaenda pamoja.
Amina.
Kwa hiyo ili mtu awe salama lazima ajibembeleze. Na mimi hapa sipo kubembeleza, yaani mtu mwenyewe afanye nini? Ajibembeleze au ajipembekeze kwa huyo mwenye uhai. Tunanyenyekeaga hata kwa mabosi zetu tu, si ndio? Anayekupa ugali unaweza ukamtukana anayekupa ugali, unaweza ukamdharau anayekupa mshahara. Ni kitu kinachowezekana. Hivi wewe uliwajiuliza kwa nini watu hawamwabudu Mungu? Kwa nini watu makanisani hawapo? Mimi ni mchungaji jamani, amina.
Amina.
Jana tulikuwa msibani pale kanisani, kwa mimi pale sioni watu. Nikawauliza na wachungaji wengine, ni wenzangu kwa watu wanaonekana? Wakasema wachache sana, ila msibani pale tulikuwa wengi. Maanake watu makanisani hawafanyi nini? Hawaendi. Muulize jirani yako, wewe unaabudu?
Wewe unaabudu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unatamba na kitu ambacho sio cha kwako, ambacho sio cha kwako. Mwenye nacho anaweza akachukua wakati wowote. Jamani, amina. Nataka niseme nini? Tumgeukie Kristo mwenye uhai ili tuwe salama. Jamani, amina. Dunia ina mambo mengi, tumewekewa kufa mara moja, na inawezekana umesogea mahali hapa uwe salama, pengine maisha yako ndio yanakaribia kufika mwisho. Hata ninapohubiri namna hii nasikia uchungu, kwa sababu unaweza ukashangaa kesho tu ukasikia mmoja wapo kati yetu kashaondoka. Pengine ndio wewe unayeniangalia, ila hujajua tu, maana Mungu ameweka nini? Si jamani, tumgeukie Mungu.
Amina.
Jamani, tumgeukie Mungu.
Amina.
Yesu anazungumza vizuri, mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima, nukta. Usiongeze neno hapo. Yeye ndio njia, kweli na nini.
Na uzima. Hakuna mwingine yeyote aliyewahi kusema mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Wamekaa pale wamekazunguka kabibi, wanalia kutoka saa 10 usiku, wamelia mpaka saa 5 mchana. Kamekufa kamenyoka kazeka watu. Saa 5 wanalia na kenyewe kakapiga ngoro kakaungana na waliaji. Wao wanalia na kenyewe, ui, hii ngoro imetokea wapi? Hapa kitandani. Kameshasukuma na shuka waliokafunika hapo, kanaamka. Halo, vipi? Ah, huko wananikimbiza, kuna watu wana mikuki huko wanataka kunikata. Wapi? Anasema huko wametokea huko. Kwa na mimi nimerudi nakimbia, kalikuwa katembea sijui kalikuwa kanakimbia aje huko. Kamerudi lakini hapo hapo. Ikabidi watu watoke, jamani, toeni visufuria hivyo, maharage yatolewe hapo, zima moto, mwagia maji. Hakuna msiba. Marehemu ameamka. Tulishinda nako mpaka jioni. Usiku tena saa 4 kakafa tena. Hii ya pili wakasema jamani, tusubiri subiri, tusitangaze mapema. Sasa ya bibi haieleweki. Jamani, amen.
Amina.
Hapo ikabidi walale mpaka asubuhi, tukashinda. Kufika saa 6 mchana siku ya pili wakasema jamani, tutangaze. Ah, yule mtu sasa ameondoka toka jana, ameondoka. Haya, akakuchukua muda. Walipotangaza tu ndani ya nusu saa kaliamka tena. Ndio kakaeleza mazingira ya kanakofanya nini, kanako kwenda, kwamba jamani, huko ninakokwenda, napoanza safari hapa naanza vizuri, lakini kule mbele kule kuna watu wabaya. Kuna sehemu moja inaitwa Nete huko Upembe kule. Sasa na njia ya kwenda Nete hii kuna watu mbele wamekaa, kalikuwa kanaelekea kumbe Nete. Kuna watu hawajakaa huko, sio wazuri. Kwa hiyo nimeamua nifanye nini? Nirudi. Haya basi tutulie. Wakatulia hapo. Kakaenda kufa siku ya tatu yake. Kalikufa saa 7 mchana. Pale ililazimika tukae angalau masaa 24 ndio tutangaze kwamba huyu bibi sasa amefanya nini? Amekufa. Na walipotangaza ilienda kuchimbwa kaburi saa hiyo hiyo.
Azija akafufuka.
Na ndio nilipogundua watu hata mtu aliyekufa hawamtaki. Na ukifa hawataki urudi tena, wanataka uende jumla. Aliye mzuri ni Yesu peke yake. Jamani, haleluya. Yeye anakuwa pamoja na sisi tukiwa hapa duniani tuko hai, lakini anakwenda pamoja na sisi mpaka kaburini, halafu tunaenda kukaa naye mbinguni. Wangapi wananielewa kitu nasema? Wamshangilie Bwana. Amen. Kwa hiyo kuna maisha baada ya haya. Yule bibi alikuwa anaona wewe weka jeuri zote, kuna saa unaingia kwenye 18 za huyu jamaa wa mbinguni. Hapo hakuna kushoto wala kulia, hakuna mimi tozi sijui navalia suruali wapi, hakuna pale. Wote tunanyoka, tunanyoshwa hivi. Amina.
Amen.
Hakuna cha oya bro brother, hakuna. Hakuna cha sitadu, hakuna.
Amen.
Amina.
Amina.
Jamani, amina. Wale wabibi wa pili, wale wanaume wenzangu, muda utawasahau, hukumbuki tena. Amina.
Amina.
Vijana mnanielewa? Nimesikia siku hizi mmeanzisha neno lingine, sijui umelitoa wapi. Yaani mtu anaitwa pisi. Mtu anaitwa pisi. Na wadada nao wanakubali eti kuitwa nini? Pisi. Nini? Kuna wataalamu wako huku wanajua. Hakuna cha kukumbuka cha hicho pisi, sijui pisi, sijui kipisi. Hakuna. Jamani, amen. Na wala hutakumbuka hata kama uliwahi kuitwa hiyo pisi, sijui kikali hicho. Hutakumbuka hiyo. Unanyoshwa hivi.
Moja.
Mungu aturehemu. Jamani, Mungu aturehemu. Ninachosema, kumbuka kutengeneza maisha yako ukiwa hapa duniani. Jamani, amina. Biblia inasema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Nimalizie na hiki, hakuna msaada wa kuombewa baada ya kufa. Ukifa wewe ni hukumu. Ulikuwa mtenda maovu, jehanamu. Ukiwa mtenda haki unakutana na Yesu.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa neno hili kila mmoja litafakari. Tafakari njia yako. Baada ya kufa kuna nini? Kuna hukumu. Kifo cha mama kitukumbushe ya kwamba sote ni wapitaji.
Amina.
Jamani, amina. Jamani, amina. Ninaamini mmenielewa. Ninaamini mmenielewa kabisa hapa. Na hapa nisingekuwa makaburini, ninajua Yesu angejivunia roho zake za kutosha. Sasa nikushauri, unapotoka hapa, tafuta mchungaji aliyeokoka vizuri, mwambie mchungaji, mimi nataka kumrudia Yesu.
Amen. Amen.
Usiliache neno hili lipite kwako bure. Itikia amina katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya watu wako wote ambao wamelisikia neno lako tena mchana wa leo. Ninaomba neno hili Bwana likafinyangike ndani ya mioyo yao, likazae matunda ndani ya moyo wa kila mmoja, na kila mmoja wetu akaifikirie toba, akurudie wewe Mungu, katika jina Anyesi Chengula, kama ilivyompendeza Mungu kukutoa katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wako ardhini. Uliumbwa kwa udongo, Yesu atakufufua tena siku ya mwisho. Amen. Karibu kiongozi wa serikali.
Jamani, leo imekuwa ibada nzuri sana kwetu. Haleluya. Jamani, hata kama huwa huendi kanisani, leo imefanyika ibada. Mungu angetamani aendelee kuishi, angeendelea kuishi pamoja na sisi, lakini Mungu imempendeza, hata kama sisi tulimpenda zaidi. Jamani, neno la mchungaji mimi nimelipenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naamini uwe unaenda kanisani, uwe uendi kanisani, lakini hili linakuhusu. Haleluya. Amina. Mbarikiwe sana. Mimi naomba nyie rafiki zangu ambaye pengine hamuhusiki na kuzika, naomba mtulie hivyo hivyo, ila niwaombe vijana tusogee hapa kwa ajili ya kuendelea kuhifadhi mwili wa mama yetu. Tunapokusanyika hivi hapa, hili vumbi linawatesa ndugu zetu pia wanaoendelea kuzika hapa. Kwa hivyo mkikaa hivi, upepo unasukuma vumbi linakwenda kule. Asante. Nafikiri mtapewa utaratibu nini kitatakiwa kifanyike, lakini nyie ndugu zangu msogee hapa. Lakini niwaombe wale wanaorejesha michango, ninaomba mtamkuta Chongolo hapa nyuma ya redio, mtawakilisha michango kwake, tupate majumuisho yote, alafu
Thank you, Jesus. Hallelujah. Shada komie mana. We hail you, Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I hail you, God. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God, I honor you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God, I honor you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God, I hail you. You are Lion of Judah. Forever I will praise you. Oh, I honor you.
You. I hail you. You are Lion of Judah. I hail you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Shada komie. We hail you, Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I hail you, God. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I honor you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I honor you. You are Lion of Judah. Oh, Lamb of God. I hail you. You are Lion of Judah. Forever I will praise you. Oh, I honor you. King of kings, I honor you. I hail you. You are Lion of Judah. I hail you. You are Lion of Judah.
Tuombe ambao hamjaleta michango, basi naomba mlilete hapa. Mungu awabariki ninyi nyote ambaye mmetoa kwa namna moja au nyingine. Na niwashukuru sana rafiki zangu ambaye mlikuwa huko makaburini. Mungu awabariki sana, asante sana.
Asante, naomba tusikilize historia ya Anyes Chengula. Anyes Chengula alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1940 katika kijiji cha Kipengere. Aliolewa mwaka 1965 katika kijiji cha Makangalawe. Marehemu alihamia Makambako mwaka 2008. Alikuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo. Kuugua. Marehemu alianza kuugua mwaka 2022. Alikuwa akisumbuliwa na presha, ambayo hiyo presha ilimpelekea kupata shinikizo la damu, na marehemu alipelekwa hospitali ya Ikelu kwa ajili ya matibabu na kuhamishiwa hospitali ya Ikonda kwa ajili ya matibabu zaidi na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Ilipofika mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 2025, marehemu alizidiwa na alipelekwa katika hospitali ya Ipamba Iringa kwa ajili ya matibabu zaidi. Mnamo tarehe 9 mwezi huu wa 12 2025 saa 8 mchana mauti ulimkuta. Bwana alitoa na Bwana ametoa, na jina lake lihimidiwe. Shukrani. Familia inawashukuru madaktari na wauguzi wote wa hospitali zote alizopatiwa matibabu marehemu. Tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuokoa uhai wa mama yetu.
Pia tunawashukuru wote hata kwa maombi mliokuwa mnaendelea kumwombea mama yetu, michango yao na kumpa faraja kipindi hicho chote cha kuumwa kwake. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Marehemu ameacha watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja, wajukuu 14.
Kawe pamoja na watu wako katika jina la Yesu tumeomba, amen. Tutawanyike na amani ya Bwana.